Oh yeah. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines. Tumaini langu umzima. Na mimi pia niko fresh kabisa. Leo nakuletea update bwana. Hii update inahusisha watu wawili hapa. Watu wawili pamoja na kampuni moja. Hapa namzungumzia mtu mzima Harmonize. Pia vile vile namzungumzia pia girlfriend wake kwa sasa ambaye anafahamika kwa jina la Kajala Masanja. Pia vile vile kwenye hii update nitahusisha kampuni moja ya kifedha. Hapa inafahamika kwa jina la CRDB. Hii ni benki ambayo inafanya vizuri kwa sasa hapa Bongo. Hiyo basi ungana nami na kuwa mwanzo hadi mwisho wa hii video ili kupata na kufahamu nini ambacho kimejili baina ya watu hawa wawili. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama channel hii, na pia upate mwendelezo wa habari tofauti tofauti ambazo tunazifikisha kwenye hii channel. Karibu sana. My name is Eli Chapo. Okay, let's go to the update. Hivyo basi, kama tunavyofahamu kwamba Harmonize kwa sasa yuko katika mahusiano na bidada Kajala. Pia vile vile imekuwa ni couple ambayo imetrend sana kwa sasa na imechukua mashabiki wengi sana kwenye Instagram. Vile vile tunaona kwamba Harmonize amekuwa kama mwanachama wa familia ya Kajala kwa sababu anasapoti na anasimamia kila kitu ambacho kipo upande wa Kajala. Tuliona amesimamia kesi ya mtoto wa Kajala, yani namzungumzia yule Paula Kajala na Rayvanny, ambao zilikuwa zimepostiwa video zikionyesha akiwa Paula Kajala na Rayvanny wakiwa wanafanya yao chumbani. Lakini tunaona kwamba Harmonize alisimamia hilo swala mpaka kwa sasa hilo swala linaelekea mwishoni na linakaribia kuisha hilo swala. Hivyo basi tunaona kwamba Harmonize ni mlezi mzuri wa Paula Kajala. Pia vile vile Harmonize ni mume mzuri kwa Kajala pia. Hivyo basi siku ya leo kimetokea kitu ambacho kimefanya wawili hawa Harmonize na Kajala wawe na furaha kubwa sana. Na kama tunavyofahamu kwamba Harmonize alikuwa na mikataba mbalimbali ya kibiashara na watu tofauti tofauti. Alikuwa na mikataba na kina Twist, pia vile vile na makampuni mengi kabisa, yani tofauti tofauti ya kibiashara. Lakini kwamba mwaka huu Harmonize hakupata shavu lolote kutoka kwenye ene kampuni. Yani hajapata kampuni yoyote ikiwekeza kupitia Harmonize. Yani hapa namaanisha kwamba Harmonize hakupata dili lolote kutoka kwenye kampuni yoyote, ili mradi tu atangaze hiyo kampuni. Lakini siku ya jana mida ya saa 3 usiku pale Mlimani City, Dar es Salaam, Harmonize alipata shavu na akawa balozi wa CRDB Benki. Hakupata hilo shavu peke yake, ile alikuwa yeye na bidada Kajala, alikuwa kama girlfriend wake, ili inabidi amsimamie kwa kila kitu, kwa kila hali na kila mahali. Hivyo basi tunaona kwamba Harmonize amepata hilo shavu siku ya jana akiwa pale Mlimani City, Mlimani City pale. Hivyo basi Harmonize amekuwa balozi au ambassador wa CRDB Benki. Na kama tunavyofahamu kwamba Harmonize alifanya ile tour yake ya In the Tour Club, yani kwamba alikuwa hapo Mwanza ili mradi tu kufanya tour ambayo anatembelea kila klabu ambayo ipo Mwanza, na lengo la kufanya ile tour ilikuwa ni kutafuta wawekezaji au kutafuta makampuni mbalimbali yapate kuwekeza kupitia Harmonize. Hivyo basi tunaona kwamba huu mwaka umekuwa mwaka mzuri kwa Harmonize. Hivyo basi amepata hilo shavu la CRDB Benki na amekuwa ambassador. Hivyo basi tunaona kwamba huu ni mwaka mzuri kwa Harmonize. Pia vile vile tunaona kwamba upande wa WCB, yani pale namzungumzia Diamond Platnumz, hatujaona akipata dili lolote. Hivyo basi watu wamekuwa wakitoa lawama na kutoa comment zao mbalimbali. Wamesema sasa hivi Harmonize anakuja juu kuliko mzidi Diamond Platnumz, na watu wanaona mchango mkubwa wa Harmonize kuliko mchango wa Diamond. Ndio maana makampuni mengi yanamfuata Harmonize kuliko Diamond. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa like yako hapo, pia vile vile unatoa comment yako hapo kwenye comment section. Pia vile vile kisha una share ili mradi tu wenzako wapate kuona nini ambacho kimejiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile cha muhimu zaidi ni kusubscribe hapo ili kuwa memba na mwanachama wa channel hii na upate habari tofauti tofauti kila siku. It's your boy El Chapo, I'm out.